Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sir asabat hartha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakathu wama zalamahum Allahu walakin anfusahum yazlimun. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun. Ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw 'addu 'alaykumul anamila minal ghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha 'alimun bidhati sudur. In tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Tukiwa katika mfululizo wa darasa zetu za tafsiri, bado tuko kwenye sura ya tatu, suratu Ali Imran. Tunaondokea leo kwenye aya yake nambari 116. Aya nambari 116, suratu Ali Imran. Innal ladhina kafaru, hakika ya waliokufuru. Na waliokufuru ni wale ambao mpango wa Allah hawaupendi, wanaukataa, wanaishi kwa mipango na taratibu nyingine. Dini ya Allah hata wakiitambua hawaithamini, wanaishi kwa mujibu wa dini nyingine. Kwa hiyo wale walioyakataa ya Allah ndo wanaitwa makafiri. Kukufuru ni kukataa, ni kinyume cha imani. Kuna walioyaamini yaliyotoka kwa Allah na kinyume chake ni walioyakataa. Kwa hiyo si tusi ukafiri, ni sifa ya mtu ambaye maamuzi kafanya mwenyewe. Mungu wenu kataka hivi, lakini mimi sitaki, mimi nina usudi ya hawa jamaa wengine. Ndo maana yake kafiri. Innal ladhina kafaru, huku tumehubiriwa sana aya zinazohusiana na imani na jinsi watu wa kitabu wengi wao wanavyoikataa imani ya haki, ndio maana wakaitwa makafiri, waliokufuru katika watu wa kitabu, bimaana mpango wa Allah wameukataa. Katuma Allah mtume wake hawakumtaka, wamemkataa. Kaleta kitabu chake hawakitaki, wamekikataa. Hata wakisema wanayo dini yao, wanacho kitabu walichokikubali, kukataa chochote katika vya Allah ni sawa sawa na kuvikataa vyote. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, hawaishi kwa utaratibu wa Mola wao aliyeumba. Hata kama wana majina mazuri, wasipofuata utaratibu wamekufuru au wamekataa. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, lan tughniya anhum amwaluhum, haziwasaidii chochote mali zao. Maana mtu kuwa na mali duniani anaona ndo mpango mzima, mali inanyoosha kila kitu, inatatua magumu. Sasa anaweza akadanganyika akasema kwa sababu mimi niko well off, Hata nikienda huko kwa Allah mambo yangu yako mepesi tu, tatumia mali yangu. Wameshasema hivyo watu, wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, mimi kwa nilivyo hata nikirejeshwa huko kwa Mola wangu. Yani hana imani sawasawa kuwa atarudi kweli, lakini anasema wala irji'tu au wala irruditu ila rabbi, wallahi mimi kama ndo nitarejeshwa kwa Mola wangu, inna li indahu lalhusna, basi huko kwa Allah mimi mambo yangu mazuri tu. Kwa hiyo mali inamdanganya mtu, au cheo alichonacho kinamdanganya mtu. Anajihisi madamu hapa mheshimiwa, hata akienda huko ana nafasi yake ni mheshimiwa vile vile. Wapi? Mheshimiwa unaisha hapa hapa, siku unafumba macho tu na kuonyesha kwamba kwa Allah huna sehemu. Hawao jamaa zako za wa hapa ndo wanakuzika kwa mila yao, sio kwa mila ya Allah. Wanakuzika kwa mila yao, wana taratibu zao. Kwa hiyo kile kinachomdanganya hapa, baada ya kuondoka hapa huko mbele ya safari hakina msaada naye. Lan tughni anhum amwaluhum, haiwasaidii chochote mali yao au mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao. Sababu mtu ana watoto kawaandaa vizuri, kawasomesha, watoto wana majina, wakitajwa pahala wanajulikana, wametajwa watu. Sasa mtu anaweza akasema watoto wangu wana msaada kwangu, mbele ya watoto wangu sifikwi na jambo. Allah anasema hii mali na watoto ni katika mapambo tu ya dunia, na pambo huwa ni kitu kinachodanganya, kinawekwa na kuondolewa, kama anavyojipamba mtu kwa nguo na vitu vingine vya kutupia tupia, anaonekana mzuri, akivitoa vile basi basi ndo watu wanasema mtu hachagui mchumba sikukuu, utajidanganya. Rangi yake alikuwa mweusi kama gonya, lakini unamkuta sikukuuni Mwarabu. Unaona, unampenda tatizo. Sasa anadanganyika mtu na kitu cha kupachikwa, wala hakina dhamana, hakimsaidii baada ya muda mfupi tu. Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum, haziwasaidii mali zao wala watoto wao, minallahi, kutokana na maamuzi ya Allah. Allah ndo muamuzi uko mbele ya safari. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Kuna siku ambayo watu hawasaidiani, hakuna nafsi inayomiliki chochote katika msaada wa nafsi nyingine. Wal amru yawma idhin lillah, mambo ya siku hiyo yamemilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika, na watu hawa ambao wamekosa msaada kwa vile vilivyowadanganya walivyovitegemea duniani, wakaharibu mpaka mpango na mwenendo wa Allah. Wa ulaika ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, watakaa humo milele. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, na wao huonekana katika baadhi ya nyakati na baadhi ya mahala wanafanya kheri kwa mali zao, wanafuturisha watu wakawapa vyakula vya tunu hawajapatapo kula, wakamsifu mpaka wakamtia peponi, sema huyu ndo mtu bwana, sababu msosi tu. Wanatoa katika walivyo navyo, wanakuja msikitini sometimes wakipenda, wakipata nafasi, lakini hata siku ya Ijumaa kama ana mkutano, sala si muhimu ya Ijumaa. Kwa hiyo anafanya kitu pale ambapo kitakuwa kina maslahi kidogo kwenye dunia yake, si kwa ajili ya radhi ya Allah wala akhira yake. Sasa wanaonekanwa kufanya mambo ya kheri kama kutoa pahala panapohitajika misaada. Sasa wanasema kwa nini hawa watu wamefanya kheri nyingi, Watu wengi wanyonge wamenufaika kwa sababu ya michango yao, misaada yao. Allah anasema hawa madamu wameukataa mpango wa Mola wao, mathalu ma yunfikuna, mfano wa hicho wanachotoa, kama kitaitwa sadaka au misaada ya kibinadamu, mfano wa wanachotoa hapa duniani, fi hadhihi alhayati dunia, katika maisha haya ya duniani, kamathali rihin, ni kama mfano wa upepo. Zingatieni vizuri mifano ya Allah hii. Mfano wa wanachotoa, mathalu ma yunfiquna, mfano wa wanachotoa, fi hadhihi alhayati dunia, katika maisha haya ya dunia, kamathali rihin, ni kama mfano wa upepo. Fiha, tena katika upepo huo, sio upepo tu wa kawaida, fiha sirrun, upepo ulioambatana na baridi kali. Asabat hartha qaumin zalamu anfusahum, upepo huo umepita kwenye mashamba ya watu waliodhulumu nafsi zao. Upepo mkali wenye baridi nyingi au baridi kubwa au kali umevuma kwenye mashamba ya watu waliodhulumu nafsi zao. Fa ahlakathu, ule upepo ukateketeza mazao ya mashamba hayo. Upepo huwa una manufaa kwenye ardhi ya Allah hii. Upepo ndio unaotupatia matunda, upepo ndio unaotononosha matunda. Upepo unafanya kazi nyingi sana, una maslahi, una manufaa. Lakini upepo mwingine unakuwa ni wa maangamizi na wa madhara. Kwa hiyo unavuma upepo, watu wanapata matumaini, na mara nyingine hunyesha mvua, watu wakawa na matumaini. Hata watu wa Adi walipoangamizwa waliletewa wingu wakasema hadha aridhu mumtiruna. Wanazipenda neema za Allah, walifurahi kuona wingu wakasema alhamdulillah. Sio kumshukuru Allah, ni mila yetu ya Kiswahili husema alhamdulillah, japo mtu hamjui Mungu husema alhamdulillah. Kwa hiyo wamefurahika kuona wingu wakasema hadha aridhu mumtiruna, wingu hili litatupatia mvua. Na wakati huo walikosa mvua, walikuwa wako kwenye ukame wa muda mrefu. Mtume wao akaambia, hiyo sio mvua, hichi ndo kile mlichokuwa mnakiharakiza. Bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha adhabun azim, hichi ndo kile mlichokuwa mnakiharakiza. Kila siku mnasema mbona haiji hiyo adhabu ya Mungu wako, imekwama wapi? Imezuiwa na nini? Sasa ndo wakati umefika, ndo ile adhabu, sio wingu la mvua lile, ile dhoruba. Kwa hiyo mvua ni neema na watu wanaifurahia, lakini mvua pia huja ya maafa. Upepo ni neema, watu wanautegemea, lakini pia upepo huja mwingine wa maafa. Kwa hiyo mfano wa kheri wanazozifanya makafiri, watu wasio na nidhamu nzuri kwenye dini yao, ni kama upepo uliovuma kwenye mashamba ya watu waliodhulumu nafsi zao. Fa ahlakathu, upepo ukateketeza mashamba hayo badala ya kuwa na msaada au manufaa. Wama dhalamahumullahu, na Allah hajawadhulumu. Kwa hivyo atakavyoamua kuwalipa, hajawadhulumu Allah. Walakin anfusahum yazlimun, lakini makafiri wanadhulumu nafsi zao wenyewe, wenyewe wanajidhulumu. Allah anachokiamua ni matokeo ya kazi zao na maamuzi yao wenyewe. Hajadhulumiwa mtu hapa. Fursa zipo, kuna wanaonufaika nazo na wengine wanazikataa. Kwa hiyo wanaozikataa wamejidhulumu wenyewe, hawajadhulumiwa. Aya zetu za leo hizo.
Mathalu innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, haiwasaidii mali yao wala hawatowasaidia watoto wao kutokana na maamuzi ya Allah. Hiyo shay'a maana yake hata kwa sehemu ndogo, hata msaada mdogo kwenye mali na watoto hakuna, hawapati msaada wowote kutokana na mali zao na kutokana na watoto wao. Yani maana yake lan tadfa anhum amwaluhum allati tahalaku, hazitowanufaisha mali zao ambazo walizitumia sana, waliziteketeza sana katika kufanya ukhabithi, ufisadi na kuidhibiti dini na watu wa dini. Lan tadfa anhum, hazitowakinga amwaluhum, mali zao, allati ambazo tahalaku ala iktinaiha, waliziteketeza katika kufanya matumizi mabaya dhidi ya dini na watu wa dini. Wala auladuhum, na wala watoto wao hawatowanufaisha chochote kutokana na walivyowatumia pia kufanya mambo kinyume na dini. Alladhina, watoto wao ambao tafanu fi hubbihim, walitopea katika kuwapenda, waliwatunza vizuri, wakawalea kwa ajili ya manufaa ya dunia tu. Kasoma shule inayotambulikana na masomo yake yote ni ya dunia tu, dini hakufundishwa chochote mtoto. Kasoma awe mwerevu katika skills za maisha na kahitimu vizuri masomo yake, kwenye dini hamna chochote. Maisha aliyoadilishwa nayo ni maisha ya mpito tu, siku zinahesabika, mara anaondoka muda wake ukiisha. Dunia aliyoitumikia ikishamuacha, akhera anakokwenda hakuimarisha chochote. Duniani alikuwa yuko vizuri, mwerevu na dunia yake, hakupoteza fursa yoyote katika fursa za dunia, ila alinufaika nayo. Lakini dunia ni kitu cha muda, na watu wote wanajua hivyo. Kitu cha muda, muda wake ukiisha, huko kunako kusiko mwisho wa muda kunahitaji maandalizi, na maandalizi ya huko huandaliwa hapa hapa. Yeye kabezi kumoja tu, upande wa pili hakutengeneza chochote. Kwa hiyo mtu kalea watoto wake kwa mapenzi, kawaandaa wawe watu wazuri duniani, na kafanikiwa kupata watu wazuri kwenye dunia yake. Lakini baada ya kumaliza dunia hii, mali yake na watoto wake haisaidii chochote. Min adhabillahi, katika adhabu ya Allah, shay'a, hata kwa sehemu ndogo hawapunguzi chochote katika adhabu ya Allah, watoto wako wala mali yako. Ulaika, hawa watu waliokufuru, ashabu nari, ni watu wa motoni. Shamaliza starehe yao kabisa duniani. Siku akifumba jicho anaonyeshwa mafikio yake anakokwenda. Kacheza na kitu bandia dunia, kitu cha muda mfupi tu. Hata kama akajiona kaishi sana hapa, kafanya mengi, lakini bado ni muda mfupi tu.